Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suratul Waqi'a ni sura ya 56 katika Quran na ina aya zaidi ya 90. Sasa hatutatazama sura yote, bali insha Allah tutajaribu kutazama kuanzia katika aya ya 75, aya 75 ya Suratul Waqi'a. Kwa hiyo kama mna Qur'ani mnatazama katika Suratul Waqi'a sura ya 56 kuanzia aya 75 na kuendelea. Na maudhui au lengo la kuchagua sehemu hii ni kwa sababu inazungumza habari mbili kubwa, na haya ndio mazungumzo yangu ya leo. Kwanza, kiapo au viapo katika Qur'ani tukufu, na pili, umuhimu wa Qur'ani. Kwa hiyo mada mbili kubwa. Tunapokutana na viapo katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anaapa, maana yake nini? Funzo gani tunalipata pale? Na iweje Mwenyezi Mungu aape? Na akiapa anaapa kwa vitu alivyoviumba yeye. Sisi tukiapa tunaapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yeye akiapa katika Qur'ani anaapa kwa viumbe vyake. Sasa kuna ibra gani? Kuna mafunzo gani hapa? Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza.